Wanamuita last born wa Mafia, Abdurahman Magoma, like father like son,
Yeah. Yeah. Yeah, AK Champion Katoto.
Champion Katoto.
Yeah.
Hii AK mpya hii tumeitoa ile Devonta.
Yeah. Jevonta silitaki tena, Champion Katoto.
Sasa hivi tunasafiri na Champion Katoto.
Yeah.
Tuambie, ilikuwa ngumu kiasi gani kuupigania huu mkanda na imekupa furaha kwa namna gani?
Cha kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu ni mzima afya mpaka dakika hii. Pia nipende kushukuru sapota zangu wote, mashabiki zangu waliokuja kunisapoti. Pia nishukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion na kiongozi wangu Bruce Zayumba. Mkanda huu kwangu mimi ulikuwa mgumu sana, ila wahenga nakwambia wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Mwisho wa raundi ya kwanza katika pambano la awali, pambano la raundi 8, uzani wa welterweight, ni pambano la ubingwa wa mkanda wa PST katika uzani huo.
Kwa hiyo Mungu dua zake zimeitikia, amejalia nimepata mkanda huu. Nilikuwa nina kiu sana kupata mkanda huu na nilisema kama bondia yangu ni mzuri, lakini mimi ni mzuri zaidi.
Anayepigana katika kona nyekundu ni Idi Hilali akivalia pati zake za rangi ya silver pamoja na bluu na wilaya ya
Kwa hiyo mazoezi yangu, juhudi zangu ndio zimenifanya mpaka nichukue mkanda.
Ulikuwa unaonekana kama kwenye raundi ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu kama ulikuwa unaisearch knockout.
nyeupe. Na katika kona ya bluu ni Ronald Odinga akivalia pati ya Uganda akivalia pati zake nyekundu pamoja na rangi nyeupe na bluu.
Ni nini ambacho ulikiona ukarudi ukaamua kuwa calm na ucheze fight kwamba knockout haiwezekani?
Mapema kutambua uwepo wa sio wengine bali ni Dr.
Mpinzani wangu nilimjaribu, nikaona kama mpinzani wangu ni mvumilivu na anaweza kuvumilia ngumi.
Dr. Sufiani, katibu wa TASMA Taifa.
Kwa hiyo nikaamua nipunguze spidi ni score.
Tunaye Timothy Chaula Ali Tolo kutoka Manzese, Hassan Tembe aka Kambabeza mkali wenu.
Sasa kwako wewe hii ina maana gani? Huu mkanda una maana gani kwako wewe?
Tunaye Ifa Matelefoni kutoka Magomeni, Baraka Kisasao
UBO University Boxing International.
Yaani kwako wewe binafsi unatafsiri nini kwa Abdurahman Magoma huu mkanda?
kutoka HBC Boxing, Poli mdau mkubwa wa boxing na Chihebe. Sekonda za watoto wenu round number 2.
Nakumbuka mkanda huu alichukua marehemu babangu Magoma Shabani. Kwa hiyo kwa mara ya pili nachukua tena mwanaye.
Umesema huu mkanda kwa mara ya kwanza aliuchukua baba yako mzazi.
Alichukua babangu.
Sasa hivi umeuchukua wewe. Unadhani baba yako mzazi angekuwepo ingempa fahari kwa namna gani kuona yeye mkanda aliopigania leo hii mwanaye akiwa mdogo kabisa naye anaupigania?
Cha kwanza Mungu ampe kauli thabiti mzee wangu marehemu Magoma Shabani.
Amen. Amen.
Kwa sababu nimepata mkanda huu, kuna watu wengi walijua sitopata mkanda huu, lakini naamini kama wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Kwa hiyo nashukuru sana kupata mkanda huu. Popote babangu alipo Magoma Shabani, Mungu ampe kauli thabiti. Maana nimeamua kuchukua mkanda mwingine huu hapa UBO.
Bana, umechukua mkanda wa UBO. Nini kinafuata kwako wewe sasa, wewe binafsi kama Abdurahman Magoma?
Kuchukua huu mkanda na komesha adabu kwamba wengine wananichukulia poa na wananichukulia ngumi kama wachukulia ngumi kama rede. Kwa hiyo wananichukulia poa, hii ni salamu. Kwa hiyo inapoelekea inafuata kikubwa. Pia nipende kushukuru supporters zangu, manager Tozi, manager Kida Maula kwa kunisupport, shukran sana. Pia bila kumsahau ndugu yangu Ostaz Kindila popote alipo, shukran sana.
Bana, zungumza neno moja na mashabiki wako.
Nipende kushukuru mashabiki zangu wote wa Mabuda Family, wanangu wa kwa diwani wote. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba Tanga tuna jambo letu. Tumeshinda lakini Tanga tuna jambo letu.
Jambo gani hilo?
Na muulize manager Tozi.
Meneja, tumeambiwa Tanga mna jambo lenu, jambo gani?
Lengo letu kwa jambo tukalifanya mwezi wa 12 kwa sababu tuna fight mwezi wa 11, tuna fight mwezi wa 12 afu ndo tutarudi Tanga. Kabla bondi yetu ajenda Ulaya kupumzika, ataenda Tanga kidogo, kuna jambo tutalifanya, au then ataenda kwanza Ulaya kupumzika afu ndo atakuja Tanga kufanya jambo lolote.
Ha? Hilo jambo ni jambo gani tudokeze?
Tutawaalika. Mambo bado. Mwezi wa 11 tarehe 8 tuna fight, mwezi wa 12 tuna fight. Kwa hiyo mtarajie mazuri.
Mbona kama mnatuficha ficha au kijana kashapata jiko nini anataka kuchukua jiko eh?
Hapana, haitatokea.
Eh?
Haitatokea bado. So wajua kama huyu amna, huyu tumemkabidhi ufalme maeneo ya Makorora ambao walitokea matembo kibao Makorora.
Jambo limefichwa ile. Ehe.
Kwa hiyo lazima afanye makubwa. Si uliona pale bondia akapigwa chini kalala, bondia akapigwa ngumi zaidi ya 10. Refa ndo anamtetea. Kwa sababu refa anatakiwa mtu akipigwa ngumi zaidi ya 10 umuokoe asije akapata ajali ya kufariki au tatizo lolote. Lakini bondia akapigwa ngumi zaidi ya 10, lakini bado refa anamwambia endelee. Si Tanzania kwetu hapa. Eh? Sasa mbona kama tumeenda cheza nje?
Bwana, zungumza sasa na mashabiki wenu, waambie neno lolote linalofuata kwa kitu chochote kinachofuata kwa Abdurahman Magoma.
Abraman Magoma wategemee mazuri. Wategemee mazuri kwa sababu huu ni urisi. Na urisi lazima utende haki. Sasa hivi anaenda kama championi katoto.
Kwa hiyo ile Devota mmeitoa, sasa hivi ni champion Katoto.
Championi katoto, championi katoto. Magevonta amekuwa wengi mjini.
Kila mtu Devota.
Unajua kuna mchezaji mmoja Ulaya kwa anaitwa Pogba kama unampata. Pogba mpira umekufa kwa sababu amkuta hata mtu ajui mpira ajiita Pogba.
Eh?
Mwisho wa raundi ya pili katika pambano la 8, pambano la ubingwa wa mkanda wa PST uzani wa welterweight kati ya Idi
Kwa hiyo tukamkataza hilo jina. Amkuta mtu ajui ngumi akwambia Gevonta. Kwambia achana na Gevonta. Anaenda kama championi katoto. Habari ya mjini.
Ya bana, asante sana.
Hilali akipambana na Ronald.
Haita noma.